Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Boss Lady hapa na naona bwana, kwenye content uliyopita ulitumia nguvu sana kumkosoa.
Yep. Hapana, sijamkosoa kwa sababu wewe Sijasema hana akili.
Unasema eti Zari hana akili. Umesema Zari hana uwezo wa kutafuta pesa zake mwenyewe, hana uwezo wa kusimamia.
Yaani kwenye swala la kusimamia na kutoa ushauri, unajua kuna watu wa hivyo duniani, ndio maana kuna watu wengine ambao wamesoma kwa ajili ya mambo ya
Kwa hiyo manake unaamini kwamba Zari ni mtaalam kwenye kusimamia lakini sio kwenye kutafuta.
Yaani kwenye anaweza kawa na idea akakupa wazo. Unajua kuna watu ambao nilikuwa kutoa mfano, kuna mtu anaweza kawa na pesa hafu hujui nizifanyie nini. Kuna watu ambao siku hizi wanafanya kazi ya kushauri pesa yako itumieje. Kwa hiyo Zari ni mwanamke ambaye yuko smart kwenye swala la kibiashara, kukuza uchumi, kwa nini yuko vizuri. Lakini wewe tulikuja kupingana kwa sababu ulisema kwamba Zari anawazidi wanawake wengi kwa sababu yeye ana mali, anatafuta.
Kwa hiyo kilichokuumiza ni kuzidi wanawake wengi.
Nikasema kwamba wanawake anawazidi wengi, kwamba yani wakati kuna wanawake ambao wanapambana wenyewe. Nikasema kwamba Zari hizi mali kazi sawa wamezitafuta akiwa na mume wake, lakini mali zile yeye ni msimamizi mkuu wa zile mali za marehemu mume wake. Kwa hiyo sio kwamba ametafuta yeye mwenyewe akapambana. Watu wakasema kwamba mbona kipindi kile ameachana hakuwa na ofisi, unajua zile. Kwa hiyo ndo hicho tu tulipokuja kupingana, lakini Zari yuko fresh kwenye masuala mengine. Ni mwanamke ambaye yuko smart, anaweza kutoa kwenye zero mpaka kwenye utajiri.
Sasa bwana Zari Boss Lady amekuja tena kwenye akaunti yake Instagram akaposti picha nyingine hapo, alafu nakuja na kuandika kwamba kila baraka ambayo umepewa wewe lazima ije kwako.
Okay. Na kilichoandikwa kwako lazima kitakuwa.
Lije kwako.
Hata siku moja usijisi mnyonge. Kilichoandikwa kwako lazima utakipata. Usijisi kwamba mbona mimi nachelewa. Wanasema kwamba maisha mafanikio ni kama foleni, na kila siku inakuwa inasogea. Kwa hiyo siku riziki yako itafikia, utapata kile ambacho Mwenyezi Mungu alikuandikia ukipate.
Na bwana, baada ya kuandika hivyo, komenti za watu ni nyingi. Huyu hasa kwamba huo mguu wa biashe, watu wanasemaga hapo tu,
Na hapo mguu kwenye mguu, lakini Team Tanasha anakataa.
lakini wengine Team Tanasha wanasema ni ugonjwa ule.
Unadai kwamba alifanya surgery ya miguu. Kwa hiyo maana yake miguu alikuwa na mguu mwembamba. Watu wakasema mbona Zari mtu yote akiwa bado mdogo anakuwa umbo lake inakuwa bado pia ni dogo. Sasa baada ya kuwa amepata maisha nini, anakula vizuri, anakula anachokitaka sio anachokipata, akajikuta mwili unakuja unachanua. Kwa hiyo watu ndio shape lake hilo. Shape lake OG.
Akajikuta Umeingia saa kwamba Zari bwana ni mtu mbadi kweli kweli, umekataa kutoa kiki kwa Sadala. Akataja dada mifupa na ukoo wake wote. Sasa hii nyimbo imeganda huko YouTube kweli. Zari, nimekuinulia mikono. Karibu Konde Gang na timu yako yote.
Kwa hiyo maana yake ni Konde Gang anakuja kutoa taarifa kwamba ngoma mambo kule yamegoma. Karibu Konde Gang na familia yako yote.
Kwa maana yake angemtumia Zari Boss Lady, ngoma ingekuwa ni moto, ngoma ingepepea.
Inawezekana pia, inawezekana kwa sababu mimi na so, wa timu Zari wangeshambulia sana. Kwa hiyo timu Zari hapo alichokifanya ni kukaushia ile post ya Wema Sepetu ili watu wasiende kuangalia ile ngoma. Kwa hiyo naamini kwamba ni kiki, lakini Diamond tu alikuwa anaandika kitu ambacho kiko moyoni anachokifeel kuhusiana na Wema Sepetu.
Umeingia saa kwamba mama lao woyo, love you, nakupenda sana, nakupenda bure, wengine watasubiri sana. Umeingia saa kwamba keep minding your business, I love you so much. Umeingia saa kwamba wow, Mama T anasema unapendwa na mimi sana. Huyu hapa mwingine akaja akaandika kwamba Boss Queen can't wait to see you next week. Anaitwa Ubuntu Bami. Ubuntu Bami. Alafu Zari Boss Lady akaja kumwambia kwamba looking forward, super excited. Labda nitarajia kwenda Uganda eti.
Huenda.
Huyo Ubuntu sio Uganda huyo.
Atakuwa anataka kwenda tena Uganda kuwasalimia ndugu na jamaa.
Kwa sababu kwamba Zari Boss Lady ushakuwa mjamzito wewe, hebu tuambie ukweli. Tuandae mambo ya champagne.
Mjamzito tena?
Asinalia alisema hapa juzi, au sawa?
Alisema kwamba bado anahitaji mtoto mwingine wa kike, lakini tamko la kwamba mimi ni mjamzito hajasema.
Alisema yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Sawa, ni possible kwa sababu yote yanawezekana.
Alisema hivi, aliulizwa wewe ni mjamzito au umepata mpenzi mpya? Akasema yote Yote inawezekana.
Inawezekana kwamba inawezekana mjamzito au yote inawezekana by the way.
Alafu akaongezea kwa kusema natarajia kupata mtoto wa kike.
Wa kike kwamba yani watoto wa kike hajarizika, anatamani kuwa na mtoto wa kike zaidi.
Mwingine anasema kwamba miaka 40 utadhania miaka 25. Du, Zarina Hassan tena watoto watano lakini utadhani ni bikra.
Jamani.
Hizi sasa sometimes anakuwa anamuongezea tena.
Vitu vingine ambavyo na wanawake
Unajua watu kama hawa pia Zari hawa wana block kwa sababu ni wanafiki.
hawezi, yani yeye mwanamke yoyote, mwanamke duniani kokote, hata kama ni malkia wa Uingereza, ukimsifia tu anakuwa anahisi kweli eh? Binadamu wengi wanapenda sana sifa. Ukimsifia ana feel kitu fulani kwamba da ise, kumbe niko hivi. Kwa hiyo hapo aweza kumblock kwa sababu kasifia. Kumsifia kwa mblock basi atakuwa naye amezidi.
Mwingine anasema kwamba the queen, the angel, the empress, the woman I admire, the one of the few very beautiful woman in and out. Anasema I love you Zari Boss Lady.
Tayari sana. The Queen, the Empress.
Ila Zari ila sema Zari ana kakikosi kake fulani hivi kakumpa sifa nyingi.
Ana mashabiki wengi, ana mashabiki. Ni mdada fulani ambaye anafuatiliwa, alafu ukiangalia idadi yake, number of followers inavyozidi kuongezeka kwa spidi sana. Yaani unajua sasa hivi yani Zari hafanyi kitu chochote, sio mtu, sio mwimbaji, sio nini, lakini bado watu wanamfuatilia sana. Zari, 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 Zari. Anapendwa sana mwanamke.
Yasa kwamba wewe ni kiboko ya vikojozi wote. Kwa sababu kwamba wao Zari waue mama na uzuri unachangia, wanaokuchukia watakoma, huna makuu na mtu. Mama T wangu, I love you so much.
Wanakuchukia wataugua homa ya ini.
Acha kabisa. Kwa sababu kwamba Zari wangu nakupenda, kwa sababu kwamba kwa mapambo mazuri.
Wamwache tu kumchukia.
Okay, huyu ametoa tangazo. Kwa sababu kwamba unatukomesha lakini sijui tuhamie wapi I say. Kwa sababu kwamba boss lady as a boss lady. Kwa sababu kwamba you are looking so beautiful Mama T. Kwa sababu kwamba Mama T chapa kazi, usisikilize ya watu. Mwingine anasema kwamba looking great. Maizalina Hassani. Mwingine anasema kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba I love you Mama T. I love you so much. Mwingine akaja akasema boss kama boss. Mwingine anasema kwamba Zari wangu nakupenda mimi. Anasema kwamba that is the boss lady, please come to my comment. Kwa sababu kwamba my strong woman, I love you so much Mama T. Mwingine anasema kwamba Warina wa Hassani.
Zarina wa Hassan au Walina.
Sasa anasema Warina wa Hassani.
Okay.
Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.